Habari za wakati huu na karibu katika utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku wa leo. Tukianza kuangalia mifumo ya upepo hapa nchini, inaonyesha upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa kwa ziwa Victoria pamoja na ziwa Nyasa, na kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa kwa ziwa Tanganyika pamoja na ukanda wote wa pwani. Na hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa. Na Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania inatoa angalizo ya vipindi vya upepo mkali unaofikia kilomita 40 kwa saa hususan katika maeneo yote ya ukanda wote wa pwani. Hivyo wakazi wa maeneo hayo na watumiaji wa bahari, hatua stahiki ni vyema kuchukuliwa. Na leo usiku ni matarajio yetu kuwa maeneo mengi hapa nchini yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na ukavu kwa ujumla, na kiwango cha chini cha joto kiwa nyuzi joto 9 katika mkoa wa Njombe. Na hapo kesho ni matarajio yetu kuwa mkoa wa Kagera pamoja na Geita anatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua. Huku mkoa wa Tanga pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba anatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Huku maeneo mengine ya nchi yanayosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi virefu vya jua. Ufuatao ni utabiri wa hali ya hewa siku 4 zijazo kwa baadhi ya miji hapa nchini. Dar es Salaam kiwango cha chini cha joto nyuzi joto 20. Dodoma kiwango cha chini cha joto nyuzi joto 17. Mwanza kiwango cha chini cha joto nyuzi joto 16. Kilimanjaro kiwango cha chini cha joto nyuzi joto 16. Mbeya kiwango cha chini cha joto nyuzi joto 8. Morogoro kiwango cha chini cha joto nyuzi joto 20. Arusha kiwango cha chini cha joto nyuzi joto 16. Kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania, ulikuwa nami Rebecca William. Tukutane hapo kesho muda na wakati kama huu.